Lakini baada ya tarehe 30 zimefika, walifika pale, hamna kuuliza, walichukua kila kitu. Ilibidi mimi nikaokoa maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nasali kanisani, nikakimbilia humo kanisani kujificha. Kwa hiyo nikakuta wenzangu pia wapo wengi ambao ni Watanzania, tumekimbilia humo kanisani. Kwa hiyo tarehe 26 na 7 na 8 na 9, tarehe 30 palikuwa kimya kabisa, yaani pepo la umauti lilikuwa limetandaa kabisa, kwa sababu hata wananchi wa pale wale wazuru wanaotukataa na wao walihofu wakaogopa kuingia barabarani. Kwa hiyo pale tulikuwa wote tunaogopana. Mzuru anasema nikijitokeza tu hawa jamaa wa Malawi, wa Tanzania, wa wapi, naweza nikaingia mkenge. Kwa hiyo na sisi tukawa na hofu, kwanza wao ni nchi yao, na sisi pale tumeenda kwa maslahi ya kutafuta. Kwa hiyo tukawa na hofu kabisa. Tarehe 30 hakuna aliyetoka ndani, maana tuliemea chakula siku 4. Kwa hiyo tulikaa muda wa siku 4 tumo ndani, hatoki mtu. Yaani hata mtoto akilia tunamwambia mwanao peleka chooni huko, usituletee balaa. Kwa hiyo ndo maisha tuliyoishi pale.